Kikao hiki kitatoa fursa na mtapata fursa ya kufanya marekebisho kwenye maeneo ambayo hamjafikia malengo. Lakini kwa namna pekee, kamishna msaidizi, nikupongeze kwa sababu kwa taarifa ambazo ninazo, vikao hivi vilikuwa havifanyiki huko awali. Una mafaili mangapi mezani kwako? Umetoa hati ngapi kwa mwaka? Umefanya upimaji ardhi kiasi gani? Umekusanya maduhuli ya serikali shilingi ngapi? Hasa kwa wale ambao wanapenda kazi, wanajua kwamba niko katika right track au niko nje ya mstari. Kwa hivyo anarejea katika mstari, anaongeza nguvu ili mwaka unapofungwa anakuwa ni mtu ambaye ana mafanikio kazini. Katika malalamiko ambayo nasikiliza na kutatua kila siku ya Jumanne hapa ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa wale watu wa Nyamagana na Ilemela wanafahamu, wanakuja hapa kila Jumanne. 80% ya malalamiko ambayo ninayapokea ni yanayotokea kwenye sekta ya ardhi. 80%. Kuweni maarufu katika kutatua na kushughulikia migogoro ya wananchi. Kuweni maarufu katika kutoa huduma zilizo bora kwa watu. Wako watu ambao wanaamini kabisa nyinyi peponi hamtoingia. Wananchi wanaamini hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini nyie ndio kero ya ardhi, sio ardhi yenyewe wala sio wao. Ingawa kero ya ardhi, stakeholders wa kero ya ardhi, wananchi wenyewe wamo, serikali za vijiji zimo, na baadhi yenu pia mmo. Lakini hali kadhalika wapo wataalamu ambao ni kero. Ukienda kwenye mkutano kwa mkuu wa mkoa, ondoka naye huyu. Sasa sisi wanasiasa, we dance according to the tune. Huwezi ukapigiwa rege alafu unaonekana unaimba taarabu, watu watakushangaa. Na tuko tayari kumsacrifice yoyote ili kuilinda image ya serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Halafu wewe tutajuana baadaye.
Lengo kubwa ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa malengo yetu, malengo ya wizara ambayo tunapangiwa kuyatekeleza ndani ya mwaka wa fedha. Tunaangalia mafanikio yetu, tunaangalia changamoto tulizonazo, lakini pia tunaangalia namna ya kuzitatua na kupeana uzoefu, kwa sababu hapa ziko halmashauri mbalimbali kama mlivyoona. Kuna wengine hawana migogoro ya ardhi, wengine wanayo mingi, kuna wengine wanatoa hati zaidi sana, wengine wanakwama, kuna wengine wanakusanya zaidi kodi za ardhi, wengine wanakwama. Kwa hiyo kupitia vikao kama hivi tunapeana uzoefu na vinatusaidia kuboresha utendaji kazi. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza, migogoro ya ardhi imepungua sana. Siwezi kusema imeisha, lakini imepungua kwa kiasi kikubwa. Ninyi ni mashahidi, tumekuwa tunashirikiana kwenye kliniki za ardhi, tumefanya kliniki za ardhi kwenye kata, kwenye wilaya zetu, na hata hapa mkoani kila Jumanne tuna kliniki za ardhi ambazo tunatatua migogoro ya ardhi. Kwa kiasi kikubwa tuligundua migogoro mingine ni wananchi kukosa elimu. Tumeendelea kushirikiana na ninyi kwenye vyombo vya habari na kwenye hizi kliniki za ardhi kutoa elimu sana kwa wananchi wetu ambao wengi kwa kiasi kikubwa walikuwa wametelekeza maeneo, hawayaendelezi, hawalipi kodi, na tumekuja na mikakati mahususi sasa hivi mmeshaona tunaendelea kubanana nao hao waliotelekeza maeneo na ambao hawajalipa kodi. Tumeingia nao makubaliano ndani ya siku 14 ambao hawatalipa tunachukua hatua za kisheria.